Naitwa Ustadh Kessy Robin Lupindo, maarufu anaita Mchungaji Kessy. Wengi walikuwa wanauliza, Ustadh Kessy, ni changamoto gani unapata juu ya kumtangaza Mwenyezi Mungu na kuzindua watu ambao walikuwa wakiamini kuna miujiza, watu walikuwa wakiamini hilo. Mimi ndio mtu pekee wa mwanzo niliyekuja kutoa siri ya miujiza hiyo na kutumia mafuta yanaitwa mafuta ya upako. Mimi baada ya kusilimu ndio niliyokuja kutoa siri hii na kuyatambulisha katika jamii ya Kiislamu kwamba mafuta haya ni mafuta ya upako. Hii jina lake ni mafuta ya Anofence, mafuta ambayo wanatumia watumishi mbalimbali, lakini wakiwa wanapaka hawasemi wanapaka mafuta fulani. Wanasema tuna nguvu za Bwana Yesu, si na nini, lakini ukweli wanatumia mafuta haya, mafuta ya Anofence. Wakati yakija ngaja na michanganyo ya mafuta mbalimbali, lakini yanapokuja yale yenyewe yanakuwa yako mfano wa donge, kama mfano wa sukari. Mafuta haya ndugu zangu yakishachemshwa na kuzimuriwa vizuri, yakawekwa katika utaratibu mzuri, mafuta yanayofanya kazi kwa spidi kubwa, mafuta yanayopambana na kila aina ya uchawi. Ndugu zangu, uchawi upo na wachawi wapo. Kwa hiyo basi tunayatumia wakati ule kuonyesha miujiza, kuonyesha mtu anatapika uchawi, kuonyesha mtu anatokwa na jini, kuonyesha mtu anapona kifafa, kuonyesha mtu anatapika ule uchawi aliolishwa na wachawi. Lakini tunachokitumia ni mafuta ya Anofence, maarufu mafuta ya upako. Lakini kanisa limepeleka huko. Leo kina Mwamposa mnaona, kina Mzee Upako mnawaona, kina nani mnawaona. Leo kila mtumishi atakwambia mimi hiki, mimi hiki, mimi hiki. Kinachotumika pale ni mafuta ya Anofence, mafuta ya upako. Mafuta haya ukiyapata yanaondoa magonjwa kadha wa kadha, yanaondoa sihiri, uchawi katika mwili. Kama wewe umelishwa kitu usiku, maana wachawi wanalisha vitu usiku watu, chukua kijiko kimoja kwenye maji lita 1, changanya, alafu kisha kunywa. Chukua vijiko vitatu kwenye maji lita 5, piga deki sehemu ya ofisi, piga deki sehemu ya biashara, piga deki sehemu ya wanyama ambao unawalaza, lakini pia maji yao waekee mafuta haya wanywe wanyama wako. Lakini kisha pia piga deki nyumba yako na eneo lako, shamba, kama una shamba weka lita 20 kifuniko kizima, weka lita 5 huku, lita 5 huku, lita 5 huku, lita 5 huku. Ndugu yangu, utapata ukombozi. Haya ni mafuta nimeyaleta, na kipindi nimetoa siri mafuta haya nikafatwa mimi ndugu zangu, nikafanyiwa kila aina balaa, nikatishiwa kuuawa. Moja, nilitishiwa kuuawa Ilala Mchikichini, kwa sababu nilikuwa naonekana na kuja kuharibu kazi ya watu, na kuja kuharibu biashara ya watu. Ndugu zangu, nimekuja kwako kukupa habari, kutanabaisha juu ya mafuta ya Anofence. Ni mafuta muhimu sana. Lakini mwisho kabisa, wale ambao wamefungwa kwa nyota zao wasiweze kufanikiwa, nyota zimefungwa, anahangaika. Lakini kuambie nyota ni muhimu katika maisha ya mwanadamu. Nyota ni mfumo wa maisha ya mwanadamu. Ndio unaposikia nyota, na nyota zinaendana na mtu na jina lake. Hapo sasa mchawi akishakujua jina lako anaweza kukufunga nyota. Lakini usihuzunike ukasema mimi nimefungwa nyota, sina msaada tena. Utaona unafurahia maisha mapya. Wakati mwingine watu wanaumwa wanakata tamaa, wanasema Mungu mimi ameniacha, Mungu amenisahau, nimehangaika mimi sehemu mbalimbali, nimekosa tiba. Tumia mafuta ya Anofence, pakaa mwili mzima, chukua kijiko kidogo kwenye maji lita 1, piga deki na kisha kunywa. Kijiko kidogo kwenye maji lita 1, kunywa vijiko vitatu kwenye maji lita 5, piga deki, umemaliza matatizo haya. Jitahidi, una uwezo kuchukua dozi chupa mbili, yale ambazo mililita 100, tumia. Unaweza dozi chupa tatu, tumia, utakuwa umefanikiwa insha Allah. Ndugu zangu, napenda niwaambie tutakutana sehemu ya pili, wachawi na maisha yao, majini na maisha yao, insha Allah, Allah akipenda.